Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Ijumaa ya Septemba 27 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Elizabeth Joakim. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Happi afuatilie utendaji kazi kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kilolo kufuatia watumishi 14 wa ofisi hiyo wakiwemo madereva 10 kuhamishwa badala ya mkuu wa wilaya hiyo Asia Abdallah kudai kuwa hawafanyi kazi ipasavyo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatuwezi kuwa na watumishi wote hao wanakuja hapa afu tunalipa gharama alafu wanaonekana hawafai. Tuambiwe mkuu wa wilaya wako anataka madereva wa aina gani, wa leseni gani? Maana dereva zetu sisi klasi zetu tumeshabadilisha, tumepata madereva wote wameenda NIT, lakini wote hawafai kuja hapa. Na sasa madereva kule wameshaandika barua wa halmashauri ambako tunaweza kubadilisha, hawataki tena kuja ofisi ya DC. Haya, utamtoa wapi? Una fedha? Na rasi sasa, usitoe fedha za uhamisho mtumishi kumleta Kilolo, hao walioko wabaki hapo hapo. Sasa hatuwezi kufanya kazi katika mazingira haya kwa kila mmoja kuwa hafai. Lazima tujue dhamana zetu na tushirikiane na wasaidizi wetu. Kazi mzuri, nimeeleza hapa kazi mzuri, lakini kwa utaratibu huu hatuwezi kufanya kazi.
Washtakiwa watano wanaokabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi akiwemo wakili Dr. Ringo Tenga wamemwandikia barua mkurugenzi wa mashtaka nchini Tanzania DPP kuomba kukiri makosa yao. Wakili wa washtakiwa hao Bryson Shayo ameielezea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakati kesi hiyo ilipokuja kwa ajili ya kutajwa. Dr. Ringo ambaye ni mkurugenzi na mwanasheria wa kampuni ya mawasiliano ya Six Telecoms Limited na wenzake wanakabiliwa na mashtaka sita likiwemo la kutakatisha fedha na kuisababishia mamlaka ya udhibiti wa mawasiliano Tanzania TCRA hasara. Na tuhitimishe matukio ya leo kwa habari za burudani na michezo. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeshindwa kutoa uamuzi juu ya dhamana ambayo walifutiwa waliokuwa viongozi wa klabu ya Simba Evans Aveva na Godfrey Nyange maarufu Kaburu. Hiyo ni baada ya hakimu mkazi Thomas Simba kushindwa kutoa maamuzi hayo kutokana na muda wake kuwa mfupi ambao angeutumia kupitia hoja zilizotolewa na pande mbili za mashtaka na utetezi. Hakimu Simba ameiahirisha kesi hiyo hadi Oktoba 11 mwaka huu ambapo watatoa uamuzi juu ya kesi hiyo. Wiki iliyopita mahakama ilitoa uamuzi na kuwafutia mashtaka mawili ya utakatishaji fedha wakiwemo viongozi wa Simba, lakini baadaye upande wa jamhuri ulikata rufaa juu ya maamuzi hayo. Baada ya kuvuna pointi 3 katika mchezo wa jana, kikosi cha Simba kimetua jijini Mwanza kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wake na Biashara United utakaopigwa Jumapili huko mkoani Mara. Vinara hao wa ligi kuu watakuwa jijini Mwanza kuanzia leo hadi kesho Jumamosi kabla ya kuondoka kuelekea Musoma kwa ajili ya mchezo huo muhimu kwa timu zote. Akizungumza baada ya kuwasili, kocha mkuu wa timu hiyo Patrick Aussems amesema hadi sasa wachezaji alionao wako fiti licha ya kwamba mchezo wa Jumapili lazima afanye mabadiliko.
You are arrived here at Mwanza. How can you say about your players and team in general?
We played yesterday afternoon, so the flight was a little bit delayed. So we are waiting the session of this afternoon, the recovering session. But we will make a point at 5 because we train at 5, and we know that we have a tough game in 2 days. So I think everyone is okay. So that's the most important thing.
What about the timetable?
Timetable. We will train this afternoon here in Mwanza. Tomorrow morning we will drive to Musoma.
Okay, we train tomorrow afternoon in Musoma, and we will wait the game on Sunday. So we took 3 points yesterday, and we are on the same spirit to take 3 points in Musoma on Sunday.
What are the condition of your player?
Sorry? It's a different game. The pitch is different, the opponent is different. And I have 22 players with me. So I will change the team, of course, because of also of the ground and because of the opponent. So some other players will be in the lineup. Yes.
Na hapo ndipo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani uzitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti, na pia ukitembelea katika tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yaliyojiri ndani na nje ya nchi. Jina langu ni Elizabeth Joakim. Asanteni.
Subscribe MCL Digital.